Shukuru Mungu uko hapa yani.
Yeah, mimi nashukuru Mungu kila siku nikiamka.
Shukuru Mungu uko hapa. Kaka, imenihapenia, imenitokea.
Ni nini? Niwache. Sense. Unanisika sasa nini sasa tunajua kwanza ni pesa ngapi? Bro, unakuja hapa. Alafu acha kurukaruka ni kama uko na bouncing castle kwa mguu, ni nini?
Nimeibiwa. Nimeibiwa kaka.
Umeibiwa nini?
Imenihapenia identity theft kaka.
Ati umeibiwa nini?
Identity theft kwani wewe?
Tako na kombata hivi kwa tuacha kunisika masingo. Uko na wasiondo wewe? Shida yako ni gani? Unasumbua unakuja wacha ni nini? Sema pole pole. Imagine mimi ni polisi, umekuja kuripoti. For example, umeibiwa nini?
Sasa ukiwa polisi utakuwa wa road ama utakuwa wa wapi?
Hiyo ni kazi yako ama ni kazi yako? Eh? Mimi tunafanya role play. Najaribu kukusaidia. Eh? Umeibiwa nini tuone kama tunaweza kukusaidia.
Kaka, nimeibiwa identity theft.
Identity theft.
Aha.
Unanichekesha.
Wewe hujasikia juzi sijui eti nani ameibiwa identity theft, huyu politician sijui mgani huyu?
Mimi najua kuna vitu mingi unaweza ibiwa. For example, unaweza ibiwa simu, unaweza ibiwa ATM, ama uibiwe kwa nyumba. Wewe mwenyewe hii identity yako hata hatujui. Wewe ni mtu hata hatuelewi wewe. Kwanza kabisa wewe ni WhatsApp group admin wa CRB. Ile ya watu mkikosa kulipa madeni mnawekwa side moja. Sasa wewe uko na madeni kama deni ya Kenya na China, unakuja unaanza kulipa. Si unafaa kushukuru Mungu hata mtu ameiba.
Kaka, hiyo group nili left kitambo hiyo ya CRB eh.
Ulileft, eh? Wewe unafaa kushukuru Mungu, mtu akiiba identity yako amekusaidia, amekuinulia hata madeni, kwa sababu hakuna kitu mzuri ulikuwa unatusaidia nayo kama country.
Kaka, ni identity theft. Wewe unajua vitu gani zinaweza enda juu ya identity theft?
Ni nini ndio inaweza enda? Ona hata hakuna haya.
Nguo zangu,
Ehe. Uko na kifunguo yako ya nyumba?
si ndio?
Uliacha kama umefua nguo umeweka nje.
Hapana.
Sasa nani ataingia kwa nyumba yako na ni identity? Ama nyumba yako iko na facial inaenda hivi inasema nga ndo huyu kijana, ndo huyu amekuja anataka kuingia kwa nyumba. Wewe unajua kidogo mimi na suspect ni kama tunafaa kukurudisha huko Mathare.
Asa kwani identity theft ni nini kwani?
Na mimi naogopa ni kama umechanganyikiwa kidogo.
Kwani
Identity theft ni wakati mtu anaenda anachukua details zako, alafu anaenda ana transact business. Keyword business on your behalf. Wewe uko na biashara yote?
kuna mtu alitransact chakula yangu bana.
Alitransact, uliacha kama umeipakiza kwa nyumba akuja akapita nayo.
Si ndio bana?
Unanimaliza. Unajua saa zingine unajua kuna ujinga ya kuzaliwa nayo. Alafu kuna ujinga yenye dunia inakupiga makofi mpaka unapata huko na ujinga.
Hivyo hivyo kaka, ukipoteza ID hujapoteza identity theft.
ID! Umepoteza ID na ndio unakuja hapo unaanza kunishika shika masaji hapo, unaanza kunishika hivi wote kila saa. Wewe kichwa yako ni mzuri kweli? Eh? Wewe hata unafaa kupeleka sense. Mjinga kabisa. Sijaiona mjinga kama wewe hii dunia.
Nilikuwa na wasiwasi kaka.
Nyamaza. Enda utafuta ID yako.